Yakiwa yamebakia masaa machache ili Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa kwenda kushuhudia tuzo za ndani zilizoandaliwa na wadau wa muziki pamoja na BASATA wakishirikiana na Wizara ya Michezo. Sasa watu mbalimbali wameendelea kutoa mitazamo yao juu ya tuzo hizo, na leo mkurugenzi wa TVE pamoja na EFM Majizzo ametoa neno kuhusu tuzo hizo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Majizzo anaandika kuhusu tuzo za muziki Tanzania. Tuliokaa kwenye hii game kwa miaka mingi tunafahamu jinsi ambavyo watu walihangaika na tuzo. Kili Music Awards zilikuwa ni tuzo zetu kubwa zaidi, na japo zilikuwa na mapungufu mengi, lakini atakuwa mtu wa ovyo sana atakayeshindwa kutambua mchango wa tuzo zile kwenye muziki wetu. Sitaki tuanze kutajana majina hapa, ila mkumbuke ni wasanii wangapi majina yao yalivuma baada ya wao kupata tuzo nyingi za Kili. Akaweka alama ya kuuliza. Hazikuwa tuzo za kimataifa, ni za hapa ndani. Angalau kumbukeni jinsi ambavyo tuzo zilichangamsha game na kufanya watu watoe kazi kali sana. Baada ya muda mrefu sisi kutamani tuzo, serikali yetu sikivu chini ya wizara inayosimamia sanaa imetuletea tuzo za muziki Tanzania. Ni kichekesho cha mwaka kusikia eti kuna wasanii wametukana tuzo hizi na kusema si lolote, wamebeza jitihada za serikali na wadau wengine wa muziki. Hebu tuache ubinafsi. Sisi ambao tuzo hizi zilitusaidia kujenga majina yetu na kazi zetu, leo tunataka kuwaaminisha watu kwamba tuzo za Tanzania sio kitu chochote. Anaweka alama ya kuuliza. Majizzo anaendelea kuandika kwamba ni kweli zina madhaifu kama ambavyo tuzo zote duniani hupata malalamiko. Sio hajabu hizi zetu kulalamikiwa, lakini mnapojitoa kwenye tuzo au mnapogomea na kuzikejeli, wazeni faida ambazo hizi tuzo zingeweza kuleta. Wazeni kuhusu wasanii ambao tuzo hizi zitawajenga. Wazeni kuhusu wengi ambao tuzo hizi zitakuwa sherehe kwao na chachu ya wao kutengeneza kazi bora zaidi. Kwa kufanya hivyo mtasaidia industry kabla ya kusema tunawaza tuzo za kimataifa. Tuzipe heshima tuzo za kwetu, tuwaze pia kundi kubwa la wanamuziki ambao bado wanahitaji tuzo hizi. Baada ya kusema hayo, naishukuru tena wizara inayosimamia sanaa, Waziri Mchengerwa, katibu mkuu akamtagi pale Dr. Abbas na watendaji wote kwa kitu hiki chema. Yes, makosa yapo, ila ni vyema tumeanza, tutarekebisha. Pongezi wasanii wote walioshiriki, mshinde au msishinde, ninyi ni washindi. Tuzidi kushirikiana kuupa nguvu muziki wetu, tushirikiane kuzipa nguvu hizi tuzo na mengine yote yenye faida kwenye muziki wetu. Tuache roho za korosho kujiwaza mmoja mmoja, tuwaze industry yote, na penye makosa tukosoe tukiwa na nia ya dhati ya kujenga. Kesho tukutane kwenye Tanzania Music Award. Hayo ni maneno ya mkurugenzi wa EFM pamoja na TVE Francis Majizzo, ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo anawashangaa wale wasanii ambao wamesusia tuzo hizi. Lakini ikumbukwe tu msanii kama Diamond Platnumz naye amesusia tuzo hizi, ambapo alisema yeye hawezi kushiriki kwa sababu anawaza tuzo za nje. Lakini vile vile Nay wa Mitego naye alitaka kutolewa. Lakini hayo yakiendelea, pia msanii Harmonize naye ameweza kutoa tamko kuhusu tuzo hizo kupitia Insta story. Harmonize amesema, "Tomorrow I will be at Tanzania Music Award." Akaweka ki-emoji cha kombe, akaweka ki-emoji kile cha misuli. "It's coming home. I'm super proud of my government to see Tanzania Music Award back. Tutarekebisha mbele kwa mbele." Yani Harmonize amethibitisha kwamba kesho atakuwepo na anajitakia ushindi katika tuzo hizo. Watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na tuzo hizi. Sasa tukielekea uligoni, ukiwa kama shabiki mzuri wa muziki, unaweza kudrop comment yako kuhusiana na maoni ambayo unayaona. Kitu gani kifanyike ili tuzo za kesho zikavutie? Kwenye mic it's your boy Mr Updates.